Tumechoka. Mbona umepoteza pesa? Ni mama alituachia tukule nayo lunch na chapati na maragwe. Sawa, na umepoteza.
Mimi nilikuwa nacheza na ile pesa ile ile zamani mama aliniachia niweke nayo pesa pia imepotea.
Jameni, sasa tutafanya nini? Yaani kwenda nyumbani imetushinda. Ai. Na tukienda nyumbani tutachapwa.
Mara, mbona umekasirika? Nimepoteza pesa.
Na hata tumeshindwa hadi kurudi nyumbani. Uko na 50 tusaidie.
Ah, basi twende huko nyumbani nitawapa.
Sawa, twende.
Ah, nikojeni hapo.
Sawa, tutakungojea. Jamani, ushua atatupatia pesa?
Mimi hata sijui. Eh. Ah, nyumba yetu imefungwa.
Ah, jamani.
Ui, mama we.
Sasa tutakufa nyumbani.
Sasa tutafanya nini?
Hata mimi sijui. Jamani.
Mama, vile mama yetu atatuchapa. Msijali tu. Yaja sasa hivi.
Nani anaja?
Nitamuona.
Sawa.
Nina plan.
Plan gani tena? Isikuwa hiyo plan ya wizi.
Si ya waizi.
Ah.
Plan gani? Hiyo plan kwani ni ya waizi? Kama ni ya waizi heri tuende nyumbani tukachapwe.
Hiyo na umesema ukweli. Mimi sitaki kuiba nishikwe na polisi.
Ah, twendeni huku.
Sawa, twende kama tutamuona.
Rafiki yangu.
Ah, Michelle. Mambo.
Poa.
Hao ni akina nani hao?
Rafiki yangu.
Wanaonekana usoni. Mbona wamenuna kama wamenuna nuna hivyo hawana raha?
Rafiki yangu. Mbona long time haonekani?
Mimi niko rafiki yangu. Mimi niko.
Nakuona tu asikiza mziki.
Madoba madoba, si unajua tena lazima tufurahikie furahikie bwana.
Basi kaa hapa nikwambie kitu.
Na hao wanaonekana kama wamenuna nuna hawa rafiki. Na wenzako wanaonekana kama wako na huzuni.
Njoo tukae hapa nikwambie kitu.
Ah, basi wanaonekana wako na njoo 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 tukae. Na uko na marafiki wazuri. Eh? Tatizo nini, Michelle?
50 hapo.
Mbona kufanyia nini 50 tena?
Wa marafiki zangu walikuwa wametumwa kapoteza 50 ya lunch.
Kwani nyinyi mkipewa wewe. Nyinyi kwani mkipewa pesa nyinyi, hizo pesa huwa hamziweki vizuri?
Ilikuwa bahati mbaya ikapotea.
Oh, poleni. Niko na 100, niko na 100 hapa. Angalie. Lakini tutawasaidia. Ishapotea. Mfuko yangu mingine sometime inatoboka. I think hii 100 itawasaidia, hii 100 itawasaidia. Shikeni.
Asante, asante.
Ah, msijali, msijali. Nyinyi ni madada zangu, nyinyi ni ndugu zangu wadogo, hata msiwaze. So nendeni kama mmetumwa mwende, kama mmepewa pesa na wazazi, mnafaa mnazishika vizuri. Tena mnajua hii town kuna waizi waizi. Mwe makini, sawa? Michelle, wewe ni rafiki yangu, sawa? Nawapenda nyote, nyinyi nyote ni marafiki zangu. Kwanza huyu anaitwa nani?
Mariam.
Huyu?
Nicole.
Nicole, wow, nice name. Yeah. So mnaweza mkaenda. Mimi naenda hivi, naenda nikisikiza madoba zangu. So pesa mtumie vizuri, sawa?
Sawa.
Mm.
Asante.
Ah, msiwaze.
Bye.
Haya.
Nini? Si mmesema mwezi mkapata taka 50? Eh, asante Michelle.
Asante sana.
Plani yangu imemake. Mimi na plani ya nguvu.
We, siwe kuaminia baba. Na huyo rafiki yako anakaa mzuri.
Asante.
Sasa twende home. Haya, twende. Twende.
Na tulitumwa nini mkate?
Ilikuwa ni chapati.
Oh, twende.
Haya, Kwa kuwa na marafiki ni mbaya na tena ni nzuri.
Bye.
Ah, Gaga Boy.
Ah. Oi.
Inakuwaje mtu wangu?
Sana tu.
Naona unakula madoba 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 tu.
Mziki lazima.
Eh?
Mziki ni lazima, unajua Bila mziki mwanangu, unaona tunawezaje?
Hujaachana mziki. Gaga Boy. Sasa Yesu niachilie, niachie kidogo tu, kidogo tu, niachie mziki.
Kavasi tu.
Kavasi tu peke yake Gaga Boy.
Ah, siku nyingine.
Bwana naona wewe kwa mziki wewe inakaa wewe ni hatari sana.
Ya, sasa mimi angalia naweza kukubwagia tu.
Niachie hata moja mbili tatu yo yo yo.
Ah. Okay, nilikuwa na Teno akadai mimi msoto akaniacha peke yangu akatekwa na masonko mikoko nimechill na sitaki nyoko nyoko.
Gaga Boy. Ah, this round lazima nikupeleke studio mtu wangu.
Hata usiwahi.
Lazima nikupeleke studio sasa Gaga Boy.
Yeah.
Iko hivi. Sasa unajua mimi Gaga Boy huku mahali nimetoka. Mazee, nadaiwa mtu wangu. Sasa mimi nilikuwa natakaje uniokolee tu kama rafiki yangu, unaona? Unipatie hata kama ni shilingi tu 1,000 tu hivi, niende nisort issue yangu, alafu mimi nitakurefund. Unaonaje Gaga Boy?
Sasa mimi
Unajua nyinyi wasanii hamkosi kitu. Yo, yo, yo. Ile wakati ule. Wakati tulikuwa tunaenda kuperform Big Tree. Huko ndio wakati nilichukuliwanga na Mgoso akiniambia sijui ananipeleka kule acting. Mimi nikaona huyu Mgoso huyu anataka kunitumia tu. Vipi Gaga Boy muziki vipi?
Mimi bado naendelea.
Bado wafanya maneno yo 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 yo, unapiga ngoma zinafika huko Rwanda, Dubai.
Bado wafanya maneno, sijui wewe mwanangu.
Nakumbuka ukipiga ngoma zako zilikuwa zinafika mpaka kule side ya Sudan, kule South Sea.
Shauri yao.
Kule ndani huko Gaga Boy.
Ya, sana sana zilikuwa zinatapakaa yani.
Alafu sasa hii muziki umefika wapi Gaga Boy? Kuna studio moja mazee ya nguvu nataka nikupeleke ndani.
Ya wapi hiyo?
Inaitwa Be Record Gaga Boy.
Ah, mimi naiaminia hiyo studio.
Au sio?
Naiaminia.
MK anafanya vitu sasa Gaga Boy. Sasa unaona kama wewe ni msanii hivi.
Mm.
Unajua hiyo wasanii wakosangi hela. Mimi najua Gaga Boy wewe ukiamua tu unaweza peana hela kwa baa nini unachafua me. Sasa Gaga Boy cheki, mimi niko na shida kidogo.
Kwa meza. Yeah.
Unaona? Mimi nilikuwa nakuomba unisaidie hata kama ni 1,000 tu nitakurefund mtu wangu.
1,000.
Jinga, Bwana unajua wasanii mimi nawaaminia mwanangu, mkiamua kuachilia vitu mnaachilianga tu hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa tu.
1,000. Ndugu yangu juu hii hali ya Ruto wewe. Hivi juzi juzi uliona watu wakienda maandamano, ama hukuona wewe?
Ah, si mambo ya maandamano iliisha bwana Gaga Boy. Tena wasanii waliaffectiwa vipi bwana Gaga Boy bwana?
Unasikia hata mimi mwenyewe sasa inakohoa kohoa. Hilo ni homa linakuja.
Kwa hivyo pia ulikula tear gas tuseme.
Lakini nilikula tear gas.
Hiyo ni njia ya kuniruka Gaga Boy, hutaki kunipatia.
Ah, hata swali. Angalia. Mimi nimepitia hapo mtaa wakati hapo. Nilikuwa niko na kimia changu wenyewe, nilikuwa niende nikakule. Lakini kibahati mbaya nikapata na watoto wawili hapo.
Sasa Gaga Boy,
Unaona watoto wawili walikuwa wamepoteza pesa. Sasa nikaona mimi niwape pesa.
yaani wewe unapatia watoto pesa Gaga Boy?
Si ndio watoto wamepoteza. Sasa
Yaani wewe badala ya kupatia watoto pesa, so ungenipatia mimi Gaga Boy, mimi ndo niko na shida.
eh.
Sasa watoto wana shida gani Gaga Boy? Si wataenda kununua tu maperemende huko.
Lakini mimi kwenye uso wangu, nimemwangalia uso wao vizuri, wale watoto walikuwa wana shida. Sasa nimeona niwasaidie mimi ndugu yangu.
Gaga Boy, wewe huwezi kunisaidia ndugu yangu, tumetoka na wewe mbali yani. Eh? Yaani wasanii sijui siku hizi mmefikaje, mkishaomoka tu mnaanza kuruka wasio wa mtaani.
Lakini sasa usiwaze, usiwaze. Lakini sasa mwanangu utakuwa umeninyonya.
Haina noma mwanangu.
Wacha nikupe.
Wewe
Lakini ninaumwa.
tear gas unajua wakati umelipwanga kule kwa element ma tear gas. Unasikia twa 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 twa.
Unasikia kwanza.
Mpaka wewe kufikie tena msanii kama wewe ulikuwa na Gaga Boy.
Sasa si. Sasa hiyo ndio niko nayo. Usifurahikie, usifurahikie. Mimi niko na huzuni. Niko na huzuni. Hii pesa hii ningeenda kununua unga lakini nimekupa. Si unasikia nakohoa ama usikii?
Gaga Boy wewe cheki, wewe tutachekia?
Tuachiana.
Tutachekiana au si?
Bana.
Msanii wa.
Nimesema wewe ni umeniumiza.
Wangu.
Mtu wako.
Wajua.
Unajua nini?
Mwende nyumbani ama nimewapa pesa mwende wapi?
Kifungu yetu imepotea nyumbani.
Nyinyi watoto mtanishikisha hata taki nyinyi watoto nyinyi. Mtanishikisha hata taki nyinyi watoto nyinyi. Mara pesa, mara ufunguo. Sasa ufunguo mimi nitoa wapi?
Hata mamangu hata hajafika hata nyumbani.
Nyinyi.
Ni ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli, ukweli, ukweli nini nyinyi watoto? Mbona nyinyi mnanikoroga akili ama mnaniona mimi ni wazimu?
Hapana.
Mimi ni wazimu. Ufunguo na pesa, mimi wapi na wapi? Mmetumwa? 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 Niacheni niende na shughuli zangu.
Nataka kukwambia kitu.
Kitu gani tena nyinyi?
Tunataka kurudi nyumbani, mama atatuchapa, kuchapa.
Nyinyi watoto mko na wazimu. Mmetumwa? Ati niwatafutie ufunguo, pesa nimewapa, ufunguo nao niwatafutie. Nyinyi watoto tena mko na akili timamu kweli?
Sasa kifungu yetu imepotea na mama anarudi nyumbani baadaye.
Nini? Anarudi nyumbani baadaye.
Usiku sana.
Sitaki kujua, sitaki kujua ufunguo, pesa, I don't care. Nendeni na mimi nifuate shughuli zangu. Nimewapa pesa, kwanza yule mwingine ako wapi yule rafiki yangu?
Hayuko, ameenda nyumbani.
Ah. Msinisumbue.
Ngoja, nataka kukuuliza kitu.
Kitu gani tena mtoto?
Kaka.
Nyinyi mnanikoroga ubongo, nyinyi watoto nyinyi mnanikoroga ubongo nyinyi.
Mpaka tupate ufunguo yetu tuende nyumbani.
Sasa ufunguo mmepoteza wapi?
Tulikuwa tunacheza.
Ah, sasa mnacheza, mimi najua mlikuwa mnacheza wapi?
Hadi ile pesa yenye ulitupea imepotea.
Ah, pesa nimewapa si nyinyi watoto nyinyi, mko na akili timamu kweli nyinyi watoto nyinyi? Ah, pesa nikawapa mkapoteza. Mkapoteza mama yenu, sasa mnanirudia mimi. Shindwa kama nyinyi mashetani, shindweni. Shindweni.
Ngoja.
Ah, ningoje nini? Ningoje nini mimi?
Tusaidie kutafuta funguo.
Kwendeni zenu. Kwendeni zenu.
Tutachapwa.
Ah, sitaki kujua. Tafuteni wenyewe.